Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Ni mshauri wa Baraza la Vijana Arusha. Sisi kama viongozi wa vijana tunalani kitendo kinachoendelea mkoa wa Mwanza cha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwatumia viongozi wa serikali kuzuia kongamano la vijana. Sisi kauli yetu mbiu ni kwamba linyeshe liwake, wakubali wakatae, tunakwenda mkoa wa Mwanza leo usiku kuungana na Baraza la Vijana pamoja na viongozi wa chama kuhakikisha kwamba mchakato wa katiba ambao ndio programu ya chama na programu ya wananchi unapatikana. Tunajua inawezekana likatokea lolote lile, tupo tayari kwa sababu tunaamini kabisa hakuna wakati watawala wanaamini mawazo chanya kutoka kwa viongozi ambao hawako ndani ya system. La sisi tunaamini kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu alikuwa makamu mwenyekiti kwenye Bunge la Katiba. Sasa tunashangaa serikali yake hii anayoiongoza leo inakataa na kupinga mawazo ya katiba mpya. Tunajiuliza, je, mchakato wa katiba uliokuwa unaendeshwa chini ya Jaji Warioba ulikuwa ni kuwadaa wananchi au ni kutengeneza sifa za watu ambao hawataki mawazo chanya? Tuko tayari na tuko njiani, tunaanza safari kutoka Arusha kuelekea Mwanza. Tupo tayari kwa lolote lile, liwale na liwe. Amina.
CHADEMA mkoa wa Arusha tunaungana na Baraza la Vijana CHADEMA jimbo la Arusha mjini kulaani vikali kitendo kilichofanyika katika mkoa wa Mwanza cha kuzuia kongamano la katiba mpya. Tunajiuliza mpaka sasa hivi kwamba akili ni nini? Akili ni kuzuia mawazo ya watu kudiskasi kuhusu taifa lao kesho litakuwaje? Akili ni nini? Akili ni kukandamiza uhuru wa mawazo ama kuyakusanya mawazo na kuyapokea na kuangalia wazo lipi bora zaidi lipate nafasi. Tunasikitishwa na kitendo kilichotokea na tunakilaani, na hatutakuwa tayari kuona kitendo cha namna hiyo kinatokea mahali pengine ikiwemo katika mkoa wetu wa Arusha. Hatutakuwa tayari kuona kitendo cha namna hiyo kikitokea. Tunaungana moja kwa moja na Baraza la Vijana na Watanzania wote wenye mapenzi mema na mustakabali wa taifa letu, watu wote wenye mawazo chanya, watu wote walioamua kuwa tayari kufikiria kwamba kesho yetu kama taifa itakuwaje. Katiba sasa hivi tulionayo ni matokeo ya mabadiliko ya katiba kadha wa kadha tangu taifa letu limepata uhuru. Katiba hii ya mwisho ni toleo la mwaka 77. Tangu mwaka 77 hadi hivi sasa kuna mawazo mapya mengi yameingia. Kuna mabadiliko ya nchi, kuna mabadiliko ya teknolojia, kuna mabadiliko ya mahitaji ya kitaifa, kuna mitazamo mipya ya namna ya kuendesha taifa letu katika mustakabali wa kiuchumi. Unazuiaje mawazo ya kututoa kutoka kwenye kipindi hiki kutupeleka kwenye kipindi cha miaka 100 mingine mbele? Ni namna gani unataka kutuambia nini? Tunajua msingi wa katiba yetu ni kwamba serikali mamlaka yake yanatoka kwa watu. Unawakatazaje watu kuzungumza? Unawakatazaje watu kutoa mawazo yao kuhusiana na nchi yao? Tunalaani vikali kitendo hiko na kukipiga marufuku, na tukitegemei kuona jambo hilo kama litatokea sehemu nyingine. Tumefedheheshwa na kitu hicho na tunakilaani, na tunatoa baraka zote kwa Baraza la Vijana kuendelea na kongamano hilo, na sisi tunawaunga mkono moja kwa moja.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.